Wanachelewa wanafunzi wako darasani.
Mbona waingia bila ruhusa? Kwa nini chooni humu? Hebu toka nje. Kiazi kitamu wewe.
Mwalimu na. My I got it.
Eti? Pardon.
Padlock yangu imeacha nyumbani, nasema hivi. Naomba ruhusa ya kuingia darasani.
Get in. And why your shirt is hanging?
Sijataki. Alafu mbona mwalimu aongee?
Vipi? Alafu mbona umefika shuleni kuchelewa?
Baba jana kachinja yule jogoo ambayo alikuwa ananiamsha kwa sikuweza kufika shuleni mapema.
Wewe uko serious kweli? Alafu mbona ongea mnafu hivyo? Hebu piga magoti chini.
Choka.
Hebu acha nipe adabu, hebu acha nipe adabu.
Lete hiyo gold, dhahabu tu. Lete.
Hebu nenda nyumbani ukalete mzazi.
Acha niende. Nini baya kwa?
Kuja, kuja, kuja. Ninakupatia dakika hizi 2. Uende nyumbani na ufike hapa on time. Nenda.
Wiki 2 ama dakika ngapi?
Dakika 2.
Sawa. Shikamoo baba.
Marhaba, mbona mapema hivyo?
Mwalimu wa mathi karejesha nyumbani kwa sababu ya hela ya sambo.
Ndio nini hiyo?
Kitabu ina ya ubao inayotumika kupandisha bendera ya shule. Baba. Nasema
Sasa jirani.
Salama, karibu.
Mbona mtoto wangu karibu mapema?
Akarejesha na pesa assembly.
Tena.
Mbona unacheka
Jirani, jirani, mpaka 10.
Twende.
Biashara.
Mimi sina pesa kuchezea. Twende shule.
Unajua sambo lilipanda bei mstari mmoja buku baba.
Twende shule, twende shule, acha habari zako.
Ah, twende utaona. Sema kidogo kabisa. Ah, fagio ya nini baba? Pastika.
Kata.
Kuna mwalimu wewe.
Ni watatu.
Mnacheka nini sasa? Acheni ujinga. Karibu mzazi.
Asante.
Keti hapo.
Unaona mtoto karegeshwa na pesa assembly.
Pesa assembly?
Ndio, akaregeshwa na pesa assembly.
Sikia mzazi, huyu mtoto nimemrudisha nyumbani kwa kuwa amefika shuleni kuchelewa na pia alikuwa hajavaa vizuri. Mbona akakwambia kuwa anataka pesa assembly?
Huyu mtoto akakuja nyumbani akasema ataka pesa assembly. Nilikuwa sijui sababu ni nini.
Sikia mzazi,
Mwanzo assembly ni nini?
Assembly ni mahali ambapo wanafunzi wanasimama ili kukaguliwa kiidadi na kuwa
Gwaride.
haswa gwaride. Wanafunzi wenzake wanajua.
Gwaride ni nini?
Gwaride ni mahali ambapo wanafunzi wanasimama ili wakaguliwe kama wamefika wote ama bado. Sikia mzazi, huyu mtoto wako niachie, wewe nenda nyumbani, sawa?
Na kuachia mtoto wangu mikononi mwako. Afike nyumbani salama.
Sawa, nitampatia punishment ya kufyeka darasa zima au mtoto wako.
Naweza keti mwalimu?
Tulia, ngoja mwanzo. Wewe unatoka nje, tunaanza na huko nje mwanzo, tukafyeke darasa.
Wapi wewe?
Tutaenda ama tutaenda?
Poa. Monitor. Umuelewe mwalimu?
Ndio.
Unasema nini?
Mkafyeke darasa.
Sasa darasa haina nyasi, tutafyeka vipi hapa?
Ninakwambia vipi?
Eh.
Utafyeka darasa, sawa? Ni sawa ama?
Ah, mwalimu acha nini bana.
Feka darasa. Feka hiyo darasa hapo kama utaweza.
Nenda ukaanze na nje.